Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV once again. Tumekutana na mtu mzima bwana Midoka. Bwana yuko hapa kwa ajili ya kutusanua yale yote ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Bwana ni aje mzee?
Safi, kwema.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu bwana, vipi hali huko?
Naona umepoa.
Kama kawaida yangu mwenyewe unanijua au nijui, nanifahamu vizuri na nashukuru umekuja kunitembelea waandishi wa habari. Karibuni sana. Karibuni sana.
Sawa, story ni nyingi sana mtandaoni, natamani tuzungumze vitu vingi sana lakini mimi nataka kufahamu kuhusiana na issue ya Dimpoz. Nasikia kuna habari zingine za ndani kabisa watu hawafahamu nini kinaendelea. Wengine wanasema bwana GSM amekunja bado, wengine wanasema kashamsamehe, wengine bwana ni kiki tu hajafukuzwa bado yupo. Hebu tuweke wazi, kipi ni kipi?
Dogo sasa hivi hayupo Bongo dogo. Hayupo Bongo. Hayupo Bongo, yupo anaiji huko wapi anapaita Maka, anaiji Maka.
Maka huko
Kwa hiyo ameandika barua pale GSM kupitia kwa mkuu Bwana Garibu. Ameandika barua kwamba anataka arudi kazini, na huko alipoenda kuiji na ndo anaiji, yani hiyo ndo sala yake kubwa.
anaomba
Anaomba vya kutosha, anaomba vya kutosha na nimeona comment bwana, nimechungulia kwenye watu wamenitukana bwana.
kwenye comment
Hivyo Tanzania wana nini wa Tanzania?
umbea.
Tanzania sijui wana shida gani. Na mimi hata ukicomment nacheka tu. Unajua kwa sababu gani nacheka? Nacheka kwa sababu hakuna Mtanzania wote anayepokeaga comment nzuri tu peke yake, lazima atapokea na mbaya. Kwa hiyo hizo zimenichekesha sana. Wengine anasema kwamba huyo anakaa kufuatilia wanaume mwenzie. Kwa kweli comment zilikuwa za hatari, lakini yote kwa yote kwamba ni kujuzana tu mambo ambayo yanatokea kwenye media na vitu ambavyo vinajiri sasa hivi mtandaoni. Kwa hiyo hivyo ni kujuza tu ambao watu hawafahamu. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunaingia deep kidogo.
Sasa wewe umesema bwana ameandika barua kwa ajili ya kurudi kazini. Kwa ni kweli kwamba alizingua,
Amezingua dogo, yani dogo katimuliwa kweli serious, kwa sababu wapo watu wengi wanataka washike kazi ile pale karibu na nakupa tu hiyo Mwijaku naye kaandika barua hapa, anataka kazi Mwijaku.
anataka nafasi ya Ommy.
Nakwambia nipate mimi vitu hivyo utavijua.
Bwana unatuchanganya bwana.
Mwijaku kaandika barua anataka Mwijaku, kaandika barua Mwijaku. Nani wamuita nani? Bana toka tena. Pimbi, Mr. Pimbi.
Mimi naye anataka kukamata kiti cha Ommy Dimpoz.
Yaani nakwambiaje? Yaani watu ajabu ajabu ndo nikasema wataweza kweli kazi ile? Sababu ni ujue mpaka unakuwa bwana mkuu wa masoko wa GSM, so mtu wa mchezo mchezo. Kielimu uwe vizuri, kielimu kwanza uwe vizuri na kweli uwe mshawishi. Kwa hiyo huwezi ukapewa tu kazi ovyo ovyo tu ile kupukupu. Kwa hiyo kama Mwijaku na Mr. Pimbi wameamua kuonesha nia, tuangalie nia anaweza kupata, lakini kwa dogo anavyoonekana naomba msamaha kwamba chochote kitu kinaweza kikatokea. Yeah.
Kwa hali inavyoonekana kuna uwezekano kweli akasamehewa na mambo yakasonga kama ilivyokuwa zamani, ama dua zilizoenda kuombwa huko uliposema ameenda kuiji huko Maka, sijui
Viongozi wakubwa wakubwa wamemwombea kwa sababu yule jamaa sana anajuana na watu wakubwa wakubwa. Viongozi wakubwa wakubwa wamemwombea kwa sababu jamaa anajuana na viongozi wakubwa wa serikalini, kwa hiyo wamemwombea ombea kidogo, unajua. Kwa kidogo naona bwana huyu dogo bwana na itakuwaje na muziki kashapotea kwenye muziki. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikawa tena jambo kubwa, balaa zito, unaona. Unaona kidogo
mambo kidogo yakalegezwa sasa kwa bosi.
kidogo yakastopishwa, tuseme. Yakastopishwa kidogo kwa sababu mambo yenyewe si mambo kwa kweli.
Sasa umetuambia kwamba kuna ubadhirifu wa fedha kidogo ulitokea na yeye ndiye ambaye ameusababisha. Sasa ina maana atazilipa hizo pesa au ndo atasamehewa moja kwa moja na tajiri?
Vigezo vipo vitatu. Alipe la watu cha kwanza ili aingie tena kazini. Alipe la watu cha pili, aombe msamaha kwamba bwana tabia yake aombee atapunguza. Na cha tatu, awe mwaminifu kazini. Mwaminifu kazini awe. Samahani kidogo. Hali bado ni mbaya kwa sababu kamtumia hadi nani huyu kiongozi wa Yanga Engineer Hersi kwamba muombe msamaha, lakini bado haijapitwa moja kwa moja, lakini bado ipo katika hatua ya mwisho kwamba ni kitu chochote kitu kitakachotokea. Kwa hiyo mnaweza kana msamaha ukakubaliwa, ukafanyaje, ukakataliwa vile vile, kwa sababu mambo ya msamaha. Yeah. Kwa hiyo Kama ikija ikatokea sasa akawa sasa amesamehewa, kuna watu jamani wataongelewa sana sana sana, ataongelea kwa sababu amewapania sana. Kuna watu wali katika ile sakata walijifaa wamekuja juu sana kimbelembele, yani kama vimbelembele.
Kina Lokole
Mimi sijataja mtu.
ama wakina nani
Mimi sijamtaja mtu, lakini unafahamu alikuwa ili swala alikuwa wanalipamba moto, wanalipamba sana moto.
walivalia njuga.
Wameivalia sana njuga. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, naweza kusema kwamba Bwana Omari kwa kweli kaka mwenyewe kaona kwamba mambo yanaweza kama magumu, yakawa magumu sana kwa sababu ya akiangalia kwa mfano akitimulia GSM atakuwa na platform gani ambayo ya kusikika wapi unavyohisi tofauti na GSM. Kama mziki ndio hivyo, mambo yashakuwa sio mambo. Kama ikitokea kwenye uchawa wamejaa, kwa wapi atazungumziwa. Kwa hiyo mwenyewe ndio maana yuko kaenda Maka kuhiji, unaona mambo si mambo, kwa hiyo anatakiwa afanyaje? Aombe msamaha sana. Kama akatumia vya kina viongozi, viongozi sio iwe tu peke yake, hadi viongozi wa serikali amewatumia.
Kuna comment niliona kwamba huyo labda hizo ni laana za babake, kwa sababu babake na yeye alijitokeza akamkana na nini na nini, sasa anajirudia.
Inawezekana naye ikawepo hiyo, kwa sababu kama baba ukimkana baba yako, ujue baba ndio Mungu wa pili. Ujue watu wanashangaa wanasema Mungu wa pili ni mama, lakini baba ndio akupa laana inakubalika sana. Yaani sana, sababu yeye ndio mwenye kila kitu. Sasa kama yeye ndio mwenye kila kitu anakuambia mimi ndio mwanangu, afu unamkataa tena, unamkataa hadharani, huku tena uko na hoja zako kabambe, wakati ukishakwambia bwana itokee hivi na hivi na hivi na hivi. Si unajua labda mama yake alikuwa anazingua. Wote inawezekana. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto, lakini yote kwa yote au Ommy Dimpoz hicho kinachomkuta sasa hivi na kinaenda kumkuta, mimi naye hatufahamu, lakini kwa hili ninavyoona moja kwa moja anaweza akapewa msamaha au asipewe, kwa sababu vitaangalia vipi vinavyosababisha afukuzwe na vipi ambavyo hata akiomba msamaha atavirudisha hivyo vitu, kwa sababu uharibifu wa mali sio mchezo. Kujisha juu ya mali sio mchezo kwenye kampuni. Kwa kampuni na unaitia hasara bilioni 3 na ushare, sasa unafikiri itakuwaje? Ni jambo zito sana.
Hasara kubwa.
Yeah, of course.
Lakini GSM ni tajiri bwana, bosi mkubwa, hivyo vinaweza kuwa vitu vidogo vidogo tu.
Bosi, lakini sasa kwenye yes, kwani ipo sifa biashara, sasa tafuta hela. Sasa tafuta hela. Sasa kama mtu anatafuta hela afu unavujisha mali inakuwaje? Lazima mambo yatakuwa tu mengi, yani kwa vyote tu lazima mambo yatakuwa mengi. Yeah, of course.
Kwa maana hiyo mpaka saizi bado bila bila.
Hadi sasa hivi akieleweki popote. Kwa sababu nimechunguza sana vyanzo vyangu vya ndani, nimeona kabisa bado hakueleweki kabisa. Yani naona kabisa mambo hayaeleweki.
Na wale ambao walimsema vibaya wajiandae,
So ajiandae, amesha noti naona kwenye akianza na mchambua mmoja baada ya mwingine, na Dimpoz unamjua naye maneno mengi naye na anapenda sana ombea ombea. Kwa kazi wanao wajipange, wajipange.
akirudi tu ofisini
Yeah, wajipange sana na
dua za Maka zikitiki,
wow, mambo yatakuwa moto sana na kutachafuka sana mtandaoni. Kutachafuka sana mtandaoni kwa
wataficha wapi sura zao?
sio kuficha tu. Naweza kusema wajiandae na mazito yatakokuja. Maana yatakuwa ni mazito sana. Wajiandae.
Wewe umejitoa kati ya hao.
Mimi nimesema ukweli kwa sababu mimi nimezungumza vitu ambavyo vya uhalisia. Kwa hiyo mimi sio kwamba eti labda mimi nimemkandia, hapana, nazungumza ukweli na ukweli ndio upo wazi. Ambao wamezungumza. Unajua mimi na 50 kwa 50. Unajua katika uhojiano wenyewe unaniona nipo 50 kwa 50, huku sipo kusipo, na nazungumza ambacho nimekichafua mimi, nimekiingia ndani, nimekijua. Kwa hiyo sizungumzi kwamba eti labda nimeropoka au nime nini, naingia mimi deep kabisa au nimesikia sijui wambea, hapana. Mimi naingia deep na chambua mambo, naona mambo yapo hivi ndio hivi, ndio maana ufuensa. Yeah.
Basi sawa, tutakapokuwa umepata jambo lingine tutakuja utujuze zaidi.
Karibuni, karibuni, hapa ndo nyumbani. Karibuni sana, karibuni sana.
Taarifa zote ziko hapa.
Yeah, kwa habari zingine unaweza kunicheck TikTok, unaweza kuandika Midoka, ka follow pale kupata habari nyingine nyeti zaidi. Yeah, of course.
Sawa sawa, shukrani.
Asante, asante.